Of your screen. Many thanks for joining us. Now, we begin the bulletin tonight with some good news, and the long wait for a COVID-19 vaccine in Kenya is set to come to an end as early as Tuesday this week. Speaking in Nyeri County, Health Cabinet Secretary Mutahi Kagwe, however, maintained that healthcare workers and those with underlying conditions will be prioritized.
Hii wiki ya kutoka sasa mpaka Saturday we are getting the vaccines, na tutaenda airport kuzichukua possibly on Tuesday or Wednesday. This is the announcement that Kenyans should know. But a vaccine does not mean ati ikifika hapa sasa siku ya kwanza kila mtu amemalizwa na hiyo, tumemaliza na hiyo chanjo. The world does not have enough vaccines at the moment for everybody. Zile tunazo ni ile vaccines zikifika tunaanza na healthcare workers, wale ambao wanafanya kazi mahospitali ndio watu wa kwanza kupatiwa hii chanjo. Healthcare workers, doctors, nurses and so on. Tukimaliza hiyo, tunaenda kwa wale wengine pia ambao wanafanya kazi sana na wananchi. Tuseme watu kama askari, watu kama walimu ambao kila siku wako na watoto, au pia tutaenda kwa hao number 2. Number 3, kuna watu ambao wanakuaga na shida fulani. Tuseme ni kama wale wana high blood pressure ama cancer, yani una another problem, iko shida ingine unayo.
So following